Ally Kamwe ameweza kuwashtua na kuwashangaza wanayanga kwa kuandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. A good dancer must know when to leave a stage. Yaani mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani na kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Ally Kamwe ameweza kuandika hiki kitu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tukija huku kwenye upande wa comment wa mashabiki tuweze kufahamu ni kipi ambacho wameweza kukizungumza kuhusiana na Ally Kamwe kuvua kiti cha afisa habari pale Yanga. Huyu anaitwa Mkali Wenu anasema da, Ali bora Chama na Aziz Ki waondoke, wewe ubaki. Da, hii habari imenipa pressure, nimelazwa, nipo Muhimbili hapa, nikifa Ally Kamwe umesababisha bro. Akaweka na emoji za kulia. Huyu Jose TZ anasema usijiloge uende Simba wewe Ally Kamwe. TX Dula amesema da. Kim Kiando anasema semaji, ebu subiri DJ apige ngoma ya mwisho ya tarehe 8. MC Garabia anasema hakika umeacha alama, karibu ubaya ubwela. Don Fumbwe anasema kwamba unatukimbia mai wetu tarehe 8, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Dolly Rest anasema hapana, no. Mavokali ameweka emoji ya kucheka, ya kulia, lakini pia amenyoosha mikono juu na kushukuru pia. Sharubaro wa Instagram ameandika da. Huyu anaitwa Juma Lokole amesema no, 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 Kamwe acha mzaa wako bana. Huyu anaitwa Charles anasema legacy yako itadumu kaka, you are the best kaka. Huyu anaitwa Masanza anasema umeanza tabia za kitapeli kama chukuchuku. Amos Kumbo anasema Ally Kamwe, I'm dreaming. Ali, come on tell us unakwenda wapi au unabaki kama mkurugenzi hapo hapo Yanga? Umeona. Huyu anaitwa Henry anasema thank you Ally Kamwe, karibu mropokaji Haji, na ukilopoka tunaku, akiweka na emoji ya kuziba mdomo. Umeona bana. Huyu anaitwa Official Nurdin anasema Ally Kamwe huna baya mwanetu, karibu tena hapa Yanga, ni nyumbani kwako, all the best bro. Asa na ile ratiba ya parade inakuwaje? Huyu anaitwa Fred anasema mbona najikuta naumia da, naomba uwe ni utani tu isiwe kweli. Huyu anaitwa Fred anasema bro, hebu acha utani, usiseme Yanga uwe wapi sasa. Umeona bana. Huyu anaitwa Now Product anasema all the best Ally Kamwe, tunakutakia kila raheli huko uendapo. Umeona bana. Hizi ni comment za mashabiki kuhusiana na hiki ambacho Ally Kamwe ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuvua kiti cha uafisa wa habari, na nadhani ataendelea nacho Haji Manara, japokuwa bado hatujapewa taarifa rasmi kutoka makao makuu pale Yanga. Huyu anaitwa Nash anasema Ally Kamwe finally and I'm happy for you Ali because the new beginning is coming up. Inshallah, wishing you all the best my brother. Huyu anaitwa Italy anasema Yanga ni yako na itabakia kuwa yako daima. Najua utapewa sehemu kubwa zaidi ya hapo. All the best Ally Kamwe. Hassan anasema da, Ally Kamwe ndo unatuacha kama hivyo. Huu ni msiba sasa. Huyu anaitwa Salama underscore Ngale anasema mbona kama mtama huu, umeona. Smart Boy anasema mbona mambo yenyewe hayaeleweki. Umeona bana, sisi tulihitaji ubaki Ally Kamwe. Huyo Huyo Haji Manara hatumtaki hata kidogo. Huyo anaitwa Nurdin anasema why now, mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa mwenyekiti wa wasemaji kwa timu zote au timu hiyo ya Yanga? Au Yanga ina wasemaji wangapi? Huyu anaitwa Kimwaga_Tiza anasema respect. Huyu anaitwa Medad_Mpemba anasema kwa nini semaji? Huyu anaitwa Pasco anasema Magoma akafanya yake tayari, kamroga kijana wa watu hadi kaachia ngazi. Huyu anaitwa Godi_music OG anasema anarudi kwenye kitengo chake cha habari na kitengo cha usemaji, amerudi Manara mwenye kitengo chake, sio kama ameondoka Yanga. Hifadhini hayo maneno yangu. Huyu anaitwa Maaza anasema nafikiri kuna mazuri zaidi yanakuja, ngoja tusubiri wana Yanga wana kipi watakuja nacho. Huyu anaitwa Kibuka anasema kwani Manara ni nani jamani, mbona anakuja kutuharibia ladha ya mpira wetu? Sisi mashabiki wa Simba tumeumia sana. Ladha yako na Ahmed Ally ilikuwa tamu sana. Sema nilitaka uondoke basi tarehe 8 mkichakazwa vibaya mno. Kiredio amesema no, akaweka na emoji za kulia. The best underscore kitchen anasema vipi tena kaka, mbona ghafla sana? Huyu anaitwa Masai anasema all the best champ. Umeona, huyu anaitwa Acte anasema, anaitwa actor underscore tiza anasema tunaukataa Ally Kamwe asiondoke, naomba nione likes hapa, lakini Haji Manara hatumtaki hata kidogo, tubaki na Ally Kamwe wetu. Mr Mwanya amesema kwamba Manara ndo amefanya uondoke au? Umeona, hili ni swali nadhani ameweza kumuuliza Ally Kamwe. Huyu anaitwa Clara underscore Mitumba anasema huyo Haji Manara hata hatumtaki. Ally Kamwe Yanga fanyeni namna. Ally Kamwe yuko vizuri sana, anaongea vitu vya maana kabisa, sio huyo ambaye anaropoka sana. Huruma Chaza anasema da, nimehuzunika sana, wewe ni wa generation yetu bana, ulifanya vyema mno, ulijua kuwakera wana bila maneno ya lugha za kudhalilisha. Salute, you did it well. Huyu anaitwa RC Milanzi anasema tunampenda Ally Kamwe, lakini huyu Haji Manara naomba atafutiwe kitengo kingine, sio hicho cha afisa habari wa Yanga. Huyu anaitwa Salum Stika anasema oho, mbona katikati ya furaha huzuni inaanza kuingia sasa. Huyu anaitwa Juma Kondo anasema hili ni jambo ambalo si zuri kwetu, limepitiliza. Viongozi wanakubali uondoke kwa ajili ya Manara, roho inaniuma sana. Umeona bana. Nadhani mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wameweza kuumizwa au kushtushwa pia kwa jambo hili la Ally Kamwe kuvua kiti cha uafisa habari pale Yanga. Unalipi kuhusiana na hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai and I'm out.